وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الهادي إلى رضوانه المؤيد ببرهانه، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين وإخوانه. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa darasa zetu za kitabu Tawdih al-Marami fi Adabi Talib Ilmi, leo tuko ndani ya al-adabu thani. Al-adabu thani, adabu namba 2. Tulisoma utangulizi, tukasoma adabu ya kwanza, sasa hivi tunasoma adabu ya pili, mutabaatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. I'lam ayuha al-akhu al-fadil, fahamu ama jua ewe ndugu uliye mbora, anna fil Qur'ani al-karimi ayatin kathiratan, kwamba kuna katika Qur'ani tukufu aya zilizokuwa nyingi, tahuthu almuslimina ala almutabaa, zinawahimiza Waislamu juu ya kumfata, ay mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zipo aya nyingi. Walaqad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala ta'ata rasulihi fi ta'atihi, na hakika amejalia Allah subhanahu wa ta'ala kumtii yeye, amejalia kule kumtii mtume wake kupo ndani ya kumtii yeye. Faqala subhanahu wa ta'ala, man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah, akasema Allah mtukufu, yule atakayemtii mtume basi huyo atakuwa kashamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ata'a ar-rasula sallallahu alayhi wasallam faqad akhadha sababan min asbab al-hidayati allati dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an, na atakayemtii mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa mtu huyo kashishikamana na sababu miongoni mwa sababu za uongofu ambao kautaja mtume sallallahu alayhi wasallam, kautaja Allah subhanahu wa ta'ala uongofu huo, aweza kusema kazitaja sababu hizo za uongofu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu. Faqala subhanahu wa ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa in tuti'uhu tahtadu, na mkimtii huyo mtume mtaongoka. Kwa hiyo kajalia hidaya ni yenye tawaqaf juu ya mutabaatu rasuli sallam au taatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Waja'ala Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu qudwatan linnas, na Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia nabii wake kuwa ni kiigizo chema kwa watu. Faqala subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, hakika muona nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo chema, hakika mna nyinyi na pamekuwa pana kwenu nyinyi kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yule ambaye atakuwa yeye anatarajia kukutana na Allah kadhalika na siku ya mwisho, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Hiyo ndani ya hili kuna mafundisho juu ya kuwa mtu awe anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ndiyo kiigizo kilichokuwa chema kama kwenye vitendo vyake, maneno yake. Na aya hii kastadili nayo al-Imam Abul Fida Ismail ibn Kathir, anasema kwamba hii ni dalili ya kwamba itakiwa mtu amfuate mtume kwenye kila jambo, vitendo vyake, maneno yake, miamala yake na yote yanayofungamana na masalihi ya mja, hasa hasa mambo ya dini. Na hakuna ambalo mtu atalifuata katika sheria kisha likawa halina masalihi kwake yeye.
Hakuna hilo. Fi hadha albabi ayatun kathiratun allati tahuthu lana ala mutaba'atihi sallallahu alayhi wasallam. Na katika mlango huu kuna aya nyingi ambazo zatuhimiza sisi juu ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, juu ya kumfuata yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman yuti ar-rasula sallallahu alayhi wasallam fa innahu yasilu ila mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala, na atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam hakika yake yeye hufika kwenye kule kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma'khudhun min kitabillahi ta'ala, na hili limechukuliwa au limetoholewa toka kwenye kitabu chake Allah mtukufu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi mfateni. Ashahid yuhibbukumullahu, Allah pia naye atakupendeni, kwa maana kwa kunifata mimi, bi maana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni nyinyi madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, kadhalika ni mwingi wa huruma. I'lam ya talib alilmi anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam amarana biittiba'ihi wa tatbiqi sunanihi wa tarki ma khalafa sunanahu. Fahamu ewe mwenye kutafuta elimu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha sisi kumfuata yeye na kuzitabikisha, kwa maana kuzifanyia kazi kiweledi suna zake na kuacha yale ambayo yatakhalifiana na sunna zake, kwa maana mafundisho yake. Wa akhbarana annahu tarakana ala almahajjati albayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, na akatupa habari sisi kwamba katuacha katika ile njia mahajjatul bayda, ile njia iliyokuwa nyeupe ama uwanja mweupe, wengine husema njia, wengine husema uwanja. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, kwa maana mafundisho yake yako wazi, kila faa hili halifai. La yazighu anha, hapotei akaachana na njia hiyo, illa halikun, isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuangamia. Faala talibin ilmi mutaba'atu rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi amrihi wa nahyihi alla yakuna min alhalikin, basi ni juu ya mwenye kutafuta elimu kumfata mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho yake na makatazo yake, ili asije akawa yeye ni katika mwenye kuangamia. Yaqulu al-allamatu ash-shaykh Abdussalam ibn Barjas ibn Nasir al-Abd al-Karim fi kitabihi Usul ad-Da'wati as-Salafiyya, anasema al-Imam Ibn Barjas katika kitabu chake Misingi ya Da'wa Salafiyya, yani hilo jina la kitabu Usulu ad-Da'wati as-Salafiyya. Falaqad tawatarat an-nusus min al-kitabi was-sunnati wa aqwali as-sahaba, hakika zimekuja kutawatur kwa wingi na kufatana, zimekuja kwa wingi na kufatana dalili zinazotoka kwenye kitabu, kwa maana Qur'an, kadhalika na sunna, kadhalika na maneno ya masahaba watabi'in, na maneno ya waliofuata masahaba, kwa maana wanafunzi wa masahaba, ala targhibi al-amali bisunnati walhath ala tamassuki biha, juu ya kuhimiza kufanyia kazi sunna na kuhimiza juu ya kushikamana nazo, yani kuraghibisha watu vile kuzifanya sunna kwamba ni zenye kufuatwa na kuzitilia mkazo juu ya jambo hilo, ni kwamba kuzitilia mkazo ili watu wazifate na kuwahimiza watu juu ya kushikamana nazo. Wa min ashhari al-ahadithi hadithu al-Irbad ibn Sariyata radhiyallahu anhu annahu qala, na katika hadithi zilizokuwa mashuhur ni hadithi ya sahaba al-Irbad ibn Sariya amesema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mauidha ambayo dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub, faqulna ya Rasulullah inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in fa'awsina. Alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam mawaidha yaliyokuwa makubwa, macho yakabubujikwa na machozi na nyoyo zikaingiwa na Hofu, tukamwambia ewe Mtume wa Allah, hakika ya haya tunayoona sisi haya ni mauidha ya mwenye kuaga. Haya ambayo wewe unatuambia haya ni maneno ya mtu ambaye anaaga. Fa ausina, usituhusie. Qala, akasema Mtume, taraktukum ala albayda, nimekuacheni nyinyi katika uwanja mweupe ama katika njia nyeupe. Lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha ba'di illa halikun, atopotea na kukengeuka kuiacha njia hiyo baada ya mimi kufa isipokuwa mtu ambaye ameangamia. Waman ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, na yule ambaye ataishi katika nyinyi basi ataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi. Fa alaikum bisunnati, basi lazimianeni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mienendo ya makhalifa waliokuwa waongofu walioongozwa. Abdu alaiha bin nawajidh, ziumeni hizo sunna zangu, kwa maana shikamaneni na sunna zangu barabara, kwa sababu hii abdu alaiha bin nawajidh, ziumeni kwa meno ya magego, ni kinaya an shiddati at-tamassuki bilkitabi was sunna, au an shiddati at-tamassuki bi taalimi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وقوله عليه الصلاة والسلام عليكم بسنتي أي بطريقة التي أنا عليها مما فصلت لكم من الأحكام. Aliposema Mtume sallam alaikum bisunnati, kwa maana ay bitariqati, lazimia neno na mwenendo wangu, allati ana alaiha, mwenendo ambao mimi nipo juu yake, mwenendo ambao mimi nipo juu yake, mimma fassaltu lakum min alahkam, katika yale ambayo mimi nimekupambanulieni nyinyi katika hukumu, katika yale ambayo mimi nimekupambanulieni katika hukumu, sawaun kanat i'tiqadiyatan au amaliya au wajiba au manduba, ni mamoja iwe hiyo hukumu ni ya kiitikadi au ya kivitendo vya wajibu au ni ya sunna, kwa maana imenadibishwa na kufanywa kupendekezwa ifanywe. Wa amma takhsisu al-usuliyin bisunnati bi annaha almatlubu talaban ghaira jazimin, ama kule kufanya takhsisu wanachuoni wa usul kuhusu sunna wakasema ni lile lenye kutakiwa, kutakiwa ambako si kwa kukata, ina maana sio kwa wajibu kutakiwa kwake. Fahadha istilahun tari'un, hii ni istilahi ambayo ni hadith imezuka ni istilah ambayo imezuka. Innama qusida bihi at-tamyizu bainahuma, hakika si vingine pamekusudiwa kupitia nini? Kupitia taarifu hii na takhsisi hii kupambanua baina ya viwili hivyo, baina ya faradhi na baina ya nini? Sunna, wa baina ya faradhi na sunna, wa baina al-faradhi wal wajibi, na baina ya faradhi na baina ya jambo la wajibu. Imekusudiwa kwamba kutofautisha hilo, ila haikuwa na maana kwamba leo jambo kwamba wewe acha tu acha tu, kama wanavyosema baadhi ya watu wa kulifanyia udogo jambo la sunna. Kila kitu pengine mtu anataka kufanya jambo kwa udogo, asema nataka nifanye sunna tu, ina maana kidogo, afahamu hivyo basi, yani ina maana ndio kapelekea ufahamu kwamba sunna jambo dogo. Fasunnatu bilisani sharia idha utliqat yuradu biha at-tariqatu ash-shar'iyyatu allati kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi ibadatihi wa muamalatihi wa akhlaqihi wa harakatihi wa sakanatihi. Sunna inapoashiriwa kwa lugha ya kisheria, yuradu biha at-tariqatu ash-shar'iyya, kusudiwa ile njia ya kisheria, allati kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama fi ibadatihi, ambayo alikuwa nayo juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ibada yake, katika ibada zake. Ina maana alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia misingi hiyo, ama au kwenye mwenendo huo, au kupitia njia hizo. Wa muamalatihi, na miamala yake alikuwa akitamali vipi, wa akhlaqihi, na tabia zake, wa harakatihi, na kule kutaharuk kutoka hapa kwenda hapa, wa sakanatihi, na kule kutulizana kwake mahali, labda alikuwa mtume anafanya vipi katika mambo hayo. Thumma qala, kisha akasema Sheikh Abdussalam Ibn Barjas, Yaqulu Urwa ibn Zubair rahimahullahu ta'ala, as-sunana as-sunana fa inna as-sunana qiwamu ddin. Akasema kisha Sheikh Abdul Salam ibn Barjas kuwa amesema Urwa ibn Zubair, Allah amrehemu, jamaini, lazimianeni na sunna, lazimianeni na sunna, kwani hakika ya sunna ni muhimili wa dini. Ay ilzamu sunana, lazimianeni na sunna, fa inna sunana qiwamu dini, intaha kalamuhu, kwani hakika ya sunna ni muhimili wa dini, muhimili wa dini. Wa alayhi ay talibul ilmi, na ni juu yake talibul ilmi ittiba'u athari salafi fi ta'allumihi lianna dhalika yakfihi fi talabihi alilma, na ni juu yake mwanafunzi kufuata athar na mafundisho ya wema waliotangulia, kwa sababu hilo la mtosheleza yeye kwenye kule kutafuta kwake elimu. Qala al-Imamu al-Auza'i imamu ahli sunnati wal jamaa, amesema al-Imamu al-Auza'i yani ash-Shafi'i, Allah amrehemu, isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa al-qawmu waqul bima qalu wakuffa amma kaffu wasluk sabila salafika as-salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. Aliposema isubirishe nafsi yako juu ya sunna na usimame pale ambapo wamesimama watu, watu wanakusudia masahaba, usimame pale ambapo wamesimama watu. Kadhalika waqul bima qalu, na useme kile ambacho wao walikisema, useme kile ambacho wao walikisema. Kadhalika wakuffa amma kaffu, na ujizuie kutokamana na kile ambacho wao wamejizuilia kutokana na hicho. Wasluk sabila salafika salih, na shikamana na mwenendo wa wema wako waliotangulia. Fa innahu yasauka ma wasi'ahum, kwani hakika ya kutosheleza wewe yale ambayo wao yamewatosheleza, yale ambayo yao yamewatosheleza na kuwaenea wao, wewe pia yanakutosha na kukuenea. Wayasilu insha Allahu talibul ilmi ila sunnati sahihati bi akhdhi alilmi anis salafiyin, na hufikia mwenye kutafuta elimu kwenye sunna iliyokuwa sahihi, yale mafundisho yaliyokuwa ni sawa, kwa kuchukua elimu kutoka kwa watu wa sunna ambao ni masalafi ahlul hadithi wal athar, na majina yaliyokuwa mengi ambayo huwapelekewa wao, at-taifatul mansura, al-firqatun najia. As-sunnata as-sunnata ya tullab al-ilmi, lazimianeni na sunna, lazimianeni na sunna enyi wanafunzi ambao mnatafuta elimu ya kisheria. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa al-adabu thani. Katika jilsa yetu inayofuata tutakuja kuangalia al-adabu athalith insha Allah. Kwa hiyo hapa itakuwa ni kisimamo cha kusimama kujiandaa na kuelekea kwenye jilsa inayofuata ama kwenye kikao kijacho. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Bismillahir rahmanir.